Kwa fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo siku ya jana, na mchezo huo uliisha salama, lakini ulikwenda kinyume kwenye upande wa matokeo. Viongozi, technical bench pamoja na wachezaji tulifanya jitihada kubwa sana ya maandalizi ya mchezo huo, ambao tuliamini kabisa kwa maandalizi yale tungeweza kupata matokeo mazuri, lakini kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wetu. Nichukue fursa hii kuwapa pole mashabiki wetu na wanachama kwa matokeo hayo ya jana. Lakini pia baada ya mchezo huo kuisha, tulipata mapendekezo au maoni ya wanachama, washabiki na wapenzi wetu ambayo sisi kama viongozi tumeweza kuyapokea kwa mikono miwili, na nataka niwahakikishie nikiwa rais wa klabu hii nimeyapokea pamoja na kamati yangu ya utendaji, na nawahakikishia wanachama wa Young Africans tunafanyia kazi yale yote ambayo yameonekana ni mapungufu, lakini pia yale ambayo yataenda kufanya timu yetu kuwa imara zaidi na zaidi. Maoni yenu ni muhimu sana katika kujenga timu yetu. Imekuwa ni timu ambayo imekuwa ikisikiliza wanachama, mashabiki wakati wote, na tumewafikia kila mahali katika kona za nchi hii katika kujenga umoja na mshikamano wa timu yetu. Kupitia hapo, wako baadhi ya watu wasioitakia mema klabu yetu wametumia kauli yangu ambayo nilitumia nikiwa nazungumza na viongozi wa matawi mkoani Mwanza, wakiitumia kauli ile kwa kejeli mashabiki, baadhi ya mashabiki wa timu yetu. Nataka niwahakikishie uongozi wenu ni uongozi ambao umekuwa usikivu sana, lakini umekuwa karibu na wanachama wa kila aina. Nikiwemo mimi kama kiongozi wa klabu hii nimekuwa nikifika katika kila aina ya maeneo, ikiwemo maeneo ya watu wenye uhitaji mkubwa sana, na nimekuwa ni mtu ambaye nasikiliza na kuheshimu watu wa namna zote. Naomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wapuuze kejeli hizo zinazotumia sura yangu katika kuonyesha kejeli hizo kwa wanachama. Wanachama ni watu muhimu sana, na mimi nimekuwa nikipiga kelele muda wote katika kujenga umoja na mshikamano wa timu yetu. Na wote walioisikiliza kauli yangu wanaelewa nilikuwa namaanisha nini. Ni kauli ambayo ilikuwa inajenga mapenzi na club na si mapenzi na matokeo ya club. Kauli ilikuwa inajenga umoja wa watu kushirikiana kufanya kazi na si vinginevyo. Naomba kauli hiyo ipuuzwe, na sisi kama Young Africans tusimame katika njia ya kuijenga timu yetu na kujenga mshikamano wetu. Going forward, nataka niwahakikishie wanachama, huu ni wakati wenu kuwaunga mkono wachezaji wenu, technical bench na viongozi, kuhakikisha tunakwenda kufanya yale ambayo mnayataraji. Tunakwenda kwa ajili ya kupambana. Mashindano haya ya kimataifa yamekuwa ni mashindano magumu yenye nafasi kubwa sana ya kupata kila aina ya support ili timu iweze kufanikiwa. Bado tunarudi kwenu wanachama wetu na wapenzi wa klabu ya Young Africans kuwaomba muendelee kuwaunga mkono wachezaji wenu. Tukumbuke wachezaji hao pamoja na technical bench na viongozi ndio watu wanaweza kuwapa furaha. Hivi sasa ni jukumu letu wanayanga kuiunga mkono timu yetu. Ni jukumu letu mashabiki na wanachama kuunga mkono viongozi wetu katika kufanikisha yale ambayo wapenzi na wanachama wa Young Africans wanataraji kuyaona. Nichukue fursa hii kuwaomba wanachama turudi tushikamane katika umoja wetu. Matokeo ya mpira yamekuwa ni matokeo yenye kuumiza moyo wakati mwingi, na wakati pia mwingi unaweza kuwa na furaha. Chukue fursa hii kuwaomba tuendelee kuiunga mkono timu yetu, na timu yetu naamini naweza kwenda kupata matokeo nchini, na sisi kama viongozi tutahakikisha tuna provide kila kitu katika kuelekea mchezo huo. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania. Daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana.